Nayo ni ya logistics. Materials zilifika late, but we have tried, tumedispatch, though kuna zenye zimebaki kidogo, lakini tunaendelea kushughulikia.
Na upigaji kura umeendeleaje?
Upigaji kura, watu wamejitokeza, wanapiga kura vizuri na tunaendelea kufuatilia.
Lakini hili swala la mafuta limewasumbua sana hili.
Sana sana sana. Hata hivyo ma-POs wengine walifika late sababu mafuta ilikuwa shida.
Ni maeneo bunge mawili tu ambayo yamepiga kura kuwateua wapeperushaji wa bendera ya UDA katika uchaguzi mkuu. Katika upande wa kuwakilisha katika bunge la taifa, ikiwa kwamba ni eneo bunge la Kitutu Chache Kaskazini sambamba na Bobasi.
I really feel that it's not appropriate for our voters to wake up early in the morning, the UDA supporters and members to come to vote from 6 until now 9:30 to almost 10, that the materials have not arrived at the particular polling centers. Number two, the communication from the party, National Elections Board, and the presiding officer, it is not matching up, whereby you find out that there's changes that have been effected in particular polling stations and they have not been communicated to the candidates.
Upigaji kura upande wa ugavana, upande wa useneta na upande wa mwakilishi mwanamke haukufanyika kwa sababu tayari kunao wapeperushaji wa bendera. Ezekiel Machogu ambaye ni mbunge wa Nyaribari Masaba ndiye ataipeperusha bendera ya UDA upande wa ugavana Agosti 9. Naibu gavana wa sasa ambaye ni Joash Mangi ataipeperusha bendera ya UDA upande wa useneta, huku mwakilishi mwanamke akiwa ni Teresa Bitutu.